Sisi tunaamini ya kwamba uongozi wa Kenya utachaguliwa na mwananchi wa kawaida. Kura ya kila mwananchi lazima ihesabiwe na lazima hiyo kura ifanye tofauti. Uhuru Kenyatta alikuwa rais kwa sababu ya kura ya mwananchi wa kawaida. Naibu wa rais William Ruto alikuwa naibu wa rais kwa sababu nyinyi mlipiga kura. Na mimi najua ya kwamba 2022, mwaka ujao, mwananchi wa kawaida ndio atasema nani atakuwa rais wa Kenya, nani atakuwa senator, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa gavana. Haitakuwa kazi ya watu wenye wako ofisi. Mimi nataka tu kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, yeye alipewa uwezo na uongozi na mwananchi wa kawaida. Yeye alipigiwa kura na naibu wa rais wakiwa na kesi huko Hague. Wanajua hiyo kesi ilitokana na kwa sababu gani. Nataka kumwambia rais ya kwamba you are the least of the people we expect less when it comes to uniting our country. And we want to continue with the journey ya kuhakikisha Wakenya wameketi pamoja. That is our call, that is our objective. Whoever becomes the leader of Kenya next year itakuwa inaamuliwa na mwananchi wa kawaida. Ukweli ama sio kweli? Tuko pamoja kwa hiyo maneno?